Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mambo vipi? Mimi naitwa Jubi na leo tupo katika usiku wa uzinduzi wa movie ya Tunu ambayo imeandaliwa na Tanzania Film. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Wewe ni mmoja katika wasanii ambao wanafahamika sana, wanajulikana sana. Unaionaje movie ya Tunu?
Movie ya Tunu ni movie mzuri, ni movie ambayo yenye maadili ya Kitanzania na watu ambao walioiandaa wameiandaa vizuri na watu wamecheza vizuri pia.
Unahisi kwamba ni movie ambayo itakuwa tofauti na movie zingine ambazo umewahi kucheza au kuziona?
Kwa sababu kwanza hii movie haina masuala masofa, majumba mazuri hamna. Hawana watu wenye magari mazuri, macheni sijui, mani, blim blim nyingi, hamna humu. Humu mtu jinsi ulivyo ndo maisha ambayo binafsi anatakiwa kucheza kama hivi. Ndio maana sisi Watanzania wengi huwa watu hawajui nini maana ya kitu. Kitu kizuri kinajionyesha. Sisi Watanzania tunaishije? Maisha yetu ndo haya. Hayo maisha sijui ambayo binafsi kuvaa vizuri vizuri nini tunaiga kutoka kwa watu tu. Lakini si maisha yetu ndo haya, ndo maisha halisi.
Ni kweli Bongo Movie imekufa?
Hapana, Bongo Movie haijakufa. Bongo Movie ipo na itaendelea kuwepo, ila cha msingi tu watu wa Bongo Movie waache umimi. Umimi inamaanisha kuwa kuna mtu anatakiwa kucheza. Ule mtu anaambia huyu mtu atakusumbua bwana, anatakiwa kucheza tashi, hii movie ambaye acheze tashi. Lakini kuna mtu atamgua wakati anakuambia hautasi bwana, atasumbua bwana, hautashi hayupo bwana. Tumchukue mtu mwingine tumweke hapa. Haiwezi kufika kwa sababu wapo wale wale tu, lakini wapo watu ambao underground wanakuja kwa kasi, lakini watu hawachukuliwi. Sasa bora hawa waliokuja wanatoa sasa vile vizazi ambavyo vinavyokuja vile vipya vinafufuka, ndio hivi ambavyo vinaonekana sasa hivi.
Na kwa nini Bongo Movie mmekuwa sio watu ambao wa kushirikiana sana na wa kupendana sana? Hilo wewe kwako limekaja au unalishukuliaje?
Hizo ni chuki tu, chuki za watu, watu binafsi wapo wenyewe wenye chuki kama hizo wapo, na kuna watu wana matabaka nao, kuna watu ambao wasanii kwa wasanii hawaongei, hawasalimiani kwa sababu labda mimi naona kitu kimoja labda kimapato au mtu mwingine labda nyota yake kuwa kali tu anakubalika na watu, mtu mwingine akubaliki. Hizo figisu zipo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hatuwezi kupendana kwa sababu leo hii kuna watu wanaamini Mungu yupo na kuna watu Mungu hawamwamini, na kuna watu wanamwamini Yesu na kuna watu hawamwamini Yesu, na kuna watu wanamwamini Muhammad na kuna watu hawamwamini Muhammad. Sasa kwa mimi na wewe nani? Lazima hivyo vitu viwepo, kuna chuki lazima ziwepo, ndio changamoto tosha pia. Ushanifahamu vizuri. Na kitu kingine kwenye hii movie ya Tunu, wasanii wa umu wamecheza. Nisikize vizuri hapa sasa. Wasanii wa kwenye Tunu wamecheza vizuri kwa sababu kwanza wamesimamiwa na watu ambao wanajua nini maana. Cha pili, kwenye masuala zima malipo, mtu anacheza kwa furaha kwa sababu anajua kabisa kama mimi baadaye nitashika pochi nene. Ushanifahamu bwana? Mzungu ana longolongo. Unaweza kwa siku moja, kwa sababu siku moja lake anakulipa siku zako 10 na milioni. Ushanifahamu? Sasa ukitazama mtu mwingine anakuita kwenye movie. Kwenye movie yake anakuita. Unacheza movie yake. Anakupa sini 20. Anashangaa mtu anakulipa shilingi 40,000, 50,000. Utacheza kwa roho Tanzania na matusi juu, chakula chenye cha shida kwanza. Chakula mnakula saa 10, saa 11. Mnakesha, muda wa kushuti anakuambia bwana kushuti saa 7, saa 7. Saa 7 unafika pale, wewe unafika pale saa 6 mpaka saa 12 hujashuti. Tutafika mbele kweli? Sisi tuache kwanza upilipinda. Tuache vitu ambavyo watu wawe makini na kazi zao. Watu wengi wanakuwa gabina sio makini. Watu wanakuwa sio wa kweli. Na mtu kama sio mkweli kwenye kazi yako na time unashindwa kuipanga mwenyewe vizuri kwenye kazi yako, hatuwezi kufika mbele. Wewe kwanza unanilipa vibaya, chakula chako unipi kwa wakati, matusi juu na matusi juu. Kuna kazi hapo? Mtu unashuti huku unalia. Unalia kwa mengi, unalia hela sipati, unalia na njaa juu. Utapanda hisia? Huwezi kupanda hisia, tusiongopeane kwenye malipo. Malipo hapo kwenye malipo, mtu muwezeshe vizuri. Unaposema simu yako nitakupa shilingi 50,000, simu zako 10, 500,000, mpe hela yake. La basi kuna mtu akata na ikata, huyu naye kaikata, mara kushamaliza kushuti mtu anakutoroka. Ndio. Kukimbizana masuala gani tena? Hicho sio kitu kizuri. Mimi ni hayo tu bwana kukuambia.
Na unaahidi nini mashabiki zako?
Mashabiki kuwa waandae vitu vizuri, kuseme wakae mkao wa kula, kuna vitu vizuri vinakuja.
Kama sasa hivi nipo Whatever Film Production na movie zangu huwa tunauza zingine South Africa, zingine hapa, na bosi wangu Hossein Mwaila namshukuru sana pia, na crew lote la Whatever nashukuru sababu tuko pamoja kama ndugu na kama timu, na tuna masuala ya kupinda pinda, tumenyoka.
Asante sana.
Asante sana.
Huu ni usiku.
Asante kwa kupendeza pia na wewe. Umevunja kabati.
Asante. Nimedamshi. Asante sana. Huu ni usiku wa Tunu. Asante sana.